Karibu kutazama kipindi maalum kuadhimisha miaka 34 ya siku ya takwimu Afrika. Tarehe 18 Novemba ya kila mwaka ilitangazwa kuwa siku ya takwimu Afrika. Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa na Bwana Cletus Mkai aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu wanaeleza hali ilivyokuwa wakati huo.
Katika miaka ya 90, kamati inayohusika na mawaziri wa fedha, mipango na uchumi waliona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuwa na siku ya takwimu Afrika. Na lengo ilikuwa ni kwamba kuhamasisha matumizi ya takwimu katika kuendesha serikali za Afrika.
Tasnia yenyewe ilikuwa haijafahamika vizuri, hata kwa wale ambao pengine wangependa kutafuta kusoma, kuingia kwenye mafunzo chuoni, chuo kikuu kwenye tasnia hiyo. Kwa hivyo unaweza kuona mtu ambaye amesoma mpaka A level mathematics hajasikia neno statistics. Kwa hivyo hata tasnia yenyewe ilikuwa haijafahamika sana.
Watakwimu walikuwa ni wa kuhesabu, walikuwa hawapo. Nikizungumza mtakwimu na maana mtu ambaye ana degree ya takwimu. Sasa hivi tunasema ofisi hii ya takwimu 100% ya watumishi walioko National Bureau of Statistics, sema 99.8 wana degree ya kwanza ya statistics, 75% wana degree ya masters, na wako wengine ambao tayari wameshapata, wana graduate kesho kutwa. Leo hii nazungumza taasisi ina madoctorate watatu, wako watatu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa.
Miongoni mwa hatua zilizopendekezwa katika mpango wa kuimarisha takwimu Afrika kwa miaka ya 90 ni kuanzisha na kuimarisha mafunzo ya takwimu ngazi mbalimbali kwenye vyuo na vyuo vikuu nchini. Dr. Amina Msengwa, mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwenyekiti wa Bodi ya Usimamizi ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na mkuu wa Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika Dr. Tumaini Katunzi wanaeleza maendeleo ya mafunzo ya takwimu nchini.
Mpango ule kwa wakati ule ulikuwa na malengo makuu matatu, hasa kwa vyuo ambavyo vinatoa mafunzo ya takwimu rasmi kama cha kwetu. Kwanza ilikuwa ni kuweza kujenga ujuzi, na hii ilisababisha chuo kiweze kuimarisha sasa mitaala yake, lakini kuwa na mbinu sahihi za kujifunza na kufundishia. Hasa taasisi lengwa zilikuwa ni ofisi za takwimu za nchi za Afrika. Kwa hiyo chuo kwa kushirikiana na hizi nchi ambazo zilikuwa zikihudumia ziliweza kubuni kama nilivyosema hapo nyuma mitaala, lakini vile vile kuwa na mbinu sahihi za kujifunza na kujifundishia. Lakini la pili ilikuwa ni kuimarisha huduma. Kuimarisha huduma hapa tunamaanisha kwamba miundombinu ya chuo ililazimisha chuo sasa kiwe na miundombinu sahihi ili iweze kutoa huduma sahihi, na hii pia kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wa nchi za Afrika, basi chuo kiweza kuimarisha miundombinu ya kufundishia kama majengo, kuwa na madarasa, lakini kuwa na labs zile za kuchakata data. Kwa vyote hivi vililenga kuimarisha au kuongeza uwezo wa chuo katika kutoa huduma.
Mwaka 1990 mpaka mwaka 2000 tulikuwa na wanafunzi idadi ndogo sana. Yaani hapo tulikuwa tunaongelea wanafunzi chini ya 10 mpaka 16. Lakini sasa tukienda miaka hii ya 2020, sasa hivi tunaongelea wanafunzi 300 kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam tu. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana ambalo tunaliona sasa pia limeweza kutanuka kwenda na vyuo vingine. Tulikuwa na chuo kimoja, tukaongeza chuo cha pili, na sasa tunaongelea vyuo 9 ambavyo vinatoa tasnia ya takwimu kama program maalum. Lakini programu hizo zimegawanyika Katika makundi naweza kusema mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao ni watakwimu, na kundi la pili ni wale ambao watakwimu wakichanganywa na program zingine kama program ya uchumi, takwimu na uchumi, takwimu na hisabati, lakini kuna takwimu na teknolojia, yani ile ICT ambao tunawakuta kule wanafunzi wa data science. Kwa hiyo naweza kusema takwimu kwa Tanzania imekuwa, lakini na barani Afrika pia tunaona mwendelezo wake, vyuo vingi vinaendelea kutoa tasnia ya takwimu, ni kwa sababu sasa tuna wabobezi katika maeneo mbalimbali ya tasnia ya takwimu.
Mpango wa kuimarisha takwimu Afrika ulisisitiza pia utashi wa kisiasa katika kuunga mkono shughuli za kitakwimu barani Afrika. Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, anaeleza uzoefu wa Tanzania.
Swala la takwimu lina nafasi kubwa sana katika maendeleo ya nchi yoyote ile. Sasa kama unavyosema, ni kweli kwamba kwa kiasi kikubwa lazima libebwe vile vile na viongozi ambao unaona wamedhamiria kutaka kutumia takwimu kwa ajili ya kuhakikisha nchi yao inasonga mbele, lakini kwa utaratibu ambao unajawa na takwimu ambazo ndio zinawafanya rais au kiongozi mwingine yeyote aweze kupanga sasa mipango vizuri. Sasa utashi wa kisiasa unajitokeza pande mmoja, unaweza ukasema pengine ni kiongozi mwenyewe amesukumwa juu ya jambo hili akaamua kulisimamia kwa nguvu zake zote. Lakini katika hali ya kawaida, ukiwa kiongozi wa nchi, na mimi ningeshangaa sana kiongozi ambaye hajali kwamba takwimu ni fani, ni sehemu muhimu sana katika mchango wa maendeleo. Kwa hiyo nadhani kubwa hapa la kuangalia tu ni kuona kwamba Tanzania kama taifa tangu tulipopata uhuru miaka michache baadaye tukawa sasa tumeshasimama sisi wenyewe, maana ulianza uhuru na baadaye sasa tukaanza kujitegemea. Ilionekana dhahiri kabisa kwamba lazima tuwe na takwimu ambazo zitatusaidia katika maendeleo. Kwa hiyo ni msukumo, na Mwalimu alifanya hili jambo kwa sababu alikuwa ni kiongozi mwenye upeo mkubwa sana. Ndio maana hakutaka kulipa mzaha, aliamua kulifanya ni sehemu sasa ya uendeshaji wa shughuli za nchi.
Kama ilivyokuwa katika baadhi ya nchi za Afrika, jitihada za kuimarisha takwimu nchini zilikwenda sambamba na kuandaa na kutekeleza mipango ya kitaifa ya kuimarisha na kuboresha takwimu ambayo iliwajumuisha wadau wote katika mfumo wa taifa wa takwimu.
Kwa Tanzania tuliweza kuwa na mpango wa taifa wa kuboresha takwimu, ambako sasa huo ulikuwa unaingiliana kabisa na takwimu kutoka kwenye serikali za mtaa, lakini pia watakwimu kutoka mawizara na pia hata katika sekta binafsi. Tunakuwa na mfumo ambao kwamba watu wanaweza kuhakikisha kwamba kanuni na taratibu za kitakwimu zinatumika, lakini pia tunaweza kuwapatia mafunzo ya kuhakikisha kwamba wao wanaendelea kuboreka, kwa sababu tasnia ya takwimu inakuwa na ukuaji wake pia umeendana sambamba kabisa na ukuaji wa ICT, kwa sababu matumizi ya ICT yamechukua nafasi kubwa sana. Ukiona kwa sasa hivi kila mtu, watu wengi sana wana simu za mkononi. Sasa simu hizi za mkononi maanake pia zinaleta uzalishaji wa takwimu nyingi sana. Kwa hiyo unaiona kabisa hiyo uzalishaji wa takwimu hizo zinahitaji uchakataji mkubwa, lakini pia unahitaji umahiri au uelewa wa jinsi gani ya kuweza kutumia methodolojia za kitakwimu ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuzichakata na kutoa matokeo chanya.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Dr. Albina Chuwa kwa sababu yeye kama mkurugenzi mkuu wakati ule na mimi mkuu wa jeshi la polisi tulifanya mazungumzo, na kwa upande wake alikuwa tayari zaidi kuona kwamba tuna ushirikiano wa kiutendaji katika eneo la kubadilishana takwimu na kuboresha uwezo wa jeshi la polisi katika kukusanya takwimu. Na makubaliano yetu yalilenga maeneo kadhaa. Eneo la kwanza lilikuwa la mafunzo, Kwa maofisa wa polisi. Kwa wakati ule, siku zinapita, lakini nafikiri ilikuwa karibu maofisa 80 wa polisi walikwenda kwenye chuo kule Changanyikeni ili waweze kufundishwa namna ya kukusanya takwimu na kubadilishana uzoefu na wataalamu wa ofisi ya takwimu. Kwa hiyo palitengenezwa kwanza timu ya kuelewa ndani ya polisi tuna takwimu gani na tutazitumiaje, na wataalamu wa takwimu kuweza kupandisha kile kiwango kinachotakiwa cha takwimu. Kwa hiyo tukaweza kukubaliana mafunzo yapatikane. Kwa hiyo tulipata mafunzo kwa kuanzisha ule mradi. Tulipata pia kompyuta si chini ya 40 nafikiri. Pia walipata mafunzo ya masters program maofisa wa polisi wawili au watatu. Baadaye tukaja tukatengeneza mpango wa miundombinu ya kukusanya sasa zile takwimu. Ilikuwa Criminal Statistic Information System. Kwa hiyo ule mtandao na zile kompyuta zikaenda mpaka mikoani na wale waliofundishwa. Kwa hiyo baadaye takwimu hizi sasa zikawa zinaweza kutoka. Kila miezi 6 tuna takwimu. Zinaweza kutumika bungeni, zinaweza kutumika serikalini, zinaweza kutumika polisi kwa mipango mbalimbali. Na zile takwimu zikaanza kuwa ni kigezo kizuri. Kwa mfano, tunajua wapi kumetokea uhalifu gani. Kwa hiyo ule mpango wa ulinzi shirikishi polisi jamii ulikuwa sasa ni data driven. Tunatumia takwimu kujua eneo gani kuna uhalifu wa aina gani, na miradi ya polisi jamii itengenezwe kulingana na mahitaji ya maeneo. Hauwezi kuwa na mpango wa polisi jamii nchi nzima ukafanana. Kwenye wizi wa mifugo kuna mpango wa wizi wa mifugo. Kwenye mpango wa makosa ya kijinsia uko mpango wa kijinsia. Kwa hiyo zile takwimu zilitusaidia sana kuweza kuweka mipango, mikakati mbalimbali ya kuzuia uhalifu nchini. Kwa hiyo huu mradi ulikuja kuwa ndo mwarobaini kusaidia maboresho, tuwe na takwimu sahihi ambazo zinaweza kusaidia katika mipango ya polisi ili kuwahudumia wananchi.
Ikiwa ni miaka 34 tangu kupitishwa kwa mpango wa maendeleo ya takwimu Afrika kwa miaka ya 90 na kutangazwa siku ya takwimu Afrika, kumekuwepo na maboresho mengi katika uzalishaji na usambazaji wa takwimu nchini.
Tukilinganisha na miaka ya 90, sasa hivi tunaona kwamba kuna maboresho makubwa sana. Leo ukitaka takwimu unakwenda kwenye tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, unakwenda kwenye tovuti ya wizara husika, taasisi husika, idara husika, unapata taarifa unazozitaka. Na niseme huo ndio msingi mzima wa kwamba sasa tuende zaidi, kwa sababu teknolojia na mabadiliko ya ukuaji wa uchumi katika bara la Afrika na duniani ni dhahiri kwamba matumizi ya takwimu bado ni makubwa.
Viongozi mbalimbali wameendelea kushawishika kuwa kuzungumzia umuhimu wa takwimu na umuhimu wa kutumia takwimu. Lakini vile vile kumekuwa na utashi wa kisiasa kuipa uwezo tasnia hii kupitia kwanza ofisi za kitaifa kwa maana Dodoma na Zanzibar, lakini kupitia kwenye vitengo vya takwimu kwenye mawizara, maidara na wakala mbalimbali, vile vile na halmashauri. Lakini vile vile ile hali ya ofisi za takwimu kuwa jirani na maidara ya takwimu ya vyuo vikuu, hiyo nayo imesaidia sana sana kuipa hadhi kinachofanywa kwenye tasnia hii. Enzi za nyuma tulikuwa hatuna idara kama hii ya kwenu ya mambo ya mawasiliano. Idara hii nadhani imeleta mabadiliko makubwa sana, kutusogeza jirani na wale viongozi ambao wanahitajika.
Chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika kilianzishwa maalumu wa maendeleo ya takwimu wa bara la Afrika. Je, ni nini mchango wake katika miaka hii 34 tangu kupitishwa mpango huo?
Kwanza tunatoa mafunzo, tunajaribu kujengea uwezo kwa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi, na wahitimu wetu wamekuwa na chachu chanya kwenye maendeleo ya takwimu katika nchi za Afrika. Lakini pia tumekuwa tukifanya tafiti ambazo zinasaidia wafanya maamuzi kutumia takwimu sahihi ili kufanya maamuzi ya maendeleo katika nchi zao. Lakini nne, tumekuwa tukitengeneza mifumo ya kitakwimu ya kuhifadhi takwimu, na mifumo hii mingi ni ya elektroniki. Kwa hiyo tumekuwa tukitengeneza mifumo hii kulingana na matakwa ya ofisi ambazo zimekuwa zikitumia takwimu katika kuleta maendeleo katika nchi husika. Sisi ni chuo ambacho tunatoa ushauri elekezi kwa taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinatumia takwimu, hususan ofisi kuu za takwimu za nchi husika ikiwemo nchi ya Tanzania.
Katika kudhihirisha utashi wa kisiasa wa uongozi wa Tanzania katika kutambua na kuthamini mchango wa takwimu katika maendeleo, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imekuwa ikiwekeza rasilimali nyingi kuhakikisha uzalishaji na usambazaji wa takwimu rasmi unafanyika kwa ufanisi na weledi ili kukidhi matarajio ya nchi.
Mimi nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna nchi inayoweza kukusanya takwimu zake bila kuwa na mpango kabambe, tunaita master plan. Hakuna kitu kama hicho. Lakini nchi yetu imefanya hivyo. Tuna vifaa very modern. Tuna magari ya kwenda kufanya kazi ya data kukusanya takwimu. Ofisi hii ya takwimu ndio ofisi pekee inayotembea kwenye kaya zote nchi nzima, milioni 14. Tunafika kwenye kaya zote kukusanya takwimu.
Serikali hii tunaiona kabisa kwamba yenyewe ni kinara. Tunajivunia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Serikali iliweza kujitoa na kuhakikisha kwamba sensa ile tunaifanya kwa kutumia rasilimali za Tanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana. Lakini pia sasa tunaweza kuona pia viongozi wetu wakikaa majukwaani hawawezi kuongea bila kutaja takwimu. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa mno. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaishukuru serikali, tunaishukuru viongozi wetu kwa kuendelea kuthamini mchango mkubwa wa fani ya takwimu, kuhakikisha kwamba tunaweza kuendelea kujipanga na kujisimamia kikamilifu. Lakini pia tunawashukuru sana wananchi. Mara zote taarifa hizi nyingi sana huwa zinatoka kwa mwananchi. Kwa hiyo hata hii mifumo yote ambayo serikali imewekeza kuhakikisha kwamba taarifa zinapatikana, tunaweza tukatoa mfano mrahisi ambao kila mtu akiingia hospitali lazima anaandikishwa, na anaandikishwa kwenye mifumo ambayo mingine ya kidigitali na mingine sio ya kidigitali, lakini akitoka pale manake wataingiza kwenye kidigitali, manake tutamsoma na kuweza kutoa taarifa zake vizuri kabisa. Kwa hiyo serikali inaendelea kufanya juhudi, lakini na wananchi wanajitoa, wanaendelea kujitoa kuhakikisha kwamba taarifa zao zinaendelea kutumika kwa ajili ya mipango ya sasa, lakini na mipango yetu ya baadaye. Hatuwezi kuwasahau wadau wetu, kwani tuna wadau wengi sana ambao bado na wenyewe wanaipa kipaumbele takwimu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru kwa ushirikiano wao mkubwa sana, kwani bila wadau hao tunaweza kuona kabisa kwamba tungekuwa tumelegalega mahali fulani, lakini kwa kushirikiana kwa pamoja serikali, wananchi na wadau, sasa tunaona kabisa takwimu inaendelea kuwa jambo kubwa na kila mtu anahitaji kujua takwimu ambazo zinatumika.
Tanzania imepiga hatua kubwa katika tasnia ya takwimu katika kipindi cha miaka 34 tangu kutangazwa tarehe 18 ya kila mwaka kuwa siku ya takwimu Afrika. Nini wito wa viongozi kwa Watanzania?
Sasa kwa nini tunazihitaji hizi takwimu? Tunazihitaji kwa sababu ni lazima twende tunapima maendeleo yetu kulingana na upatikanaji wa hizi takwimu ambazo zinagusa mambo mbalimbali. Mara zote takwimu ni namna ya kupata ushahidi kwa kila jambo ambalo tunataka lifanyiwe kazi. Kuthibitisha kwamba liko hivyo, lazima urudi kwenye takwimu, ndio zitakubeba na kufikisha hapo. Sasa hivi yote huwezi ukafikia pale kama hamjafanya hizi kazi nyingine huko chini, mnakwenda mnaangalia hiki mnaangalia hiki, mpaka unafika mahali unasema Sasa tunadhani mambo yanawaendea vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Watanzania tukubali tu kwamba tunashukuru kwamba serikali angalau jambo hili tunalo, wamelibeba vizuri, na wengi na hasa wasomi, chukua wanafunzi wa vyuo vikuu wote, maprofesa wale, ukiwasikiliza wote wanaishi kwa kutegemea takwimu. Ndio kinaweza kuwapa uhakika wa jambo lilivyo hapa nchini. Kikubwa hapo kwa Watanzania ni kuendelea kuwajulisha kwa ujumla wake umuhimu wa takwimu katika taifa letu la Tanzania. Sasa kauli mbiu nadhani nataka tu kuchochea kujaribu kuongeza hamasa kwa wale ambao ndio wamepewa jukumu la kutoa elimu ya namna hiyo, kuona kwamba sasa hili jambo msilifanye kwamba ni lenu. Swala la umuhimu wa takwimu na kwa nini watu wawe tayari wanapokwenda kuhojiwa juu ya jambo fulani fulani, usije ukashtuka kwamba kwa nini naulizwa juu ya jambo hili. Ni kwa sababu inabidi wakati mwingine tuwafuate wananchi wenyewe ili tuweze kupata takwimu stahiki zinazoweza kutufanya sasa tujue tunafanya nini. Na ndio maana unaona sasa hata ofisi yetu ya idara ya takwimu kila wakati effort zinafanyika kuzidi kuimarisha kutokana na umuhimu wa jambo hili.
Mtazamaji, hadi hapo ndio tunafikia mwisho wa makala yetu hii ya maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika. Hadi wakati mwingine, mara nyingine. Asanteni na kwaherini.